Kilunduma, ile dawa uliokuwa unanipa ile nahisi kama imeanza kulegalega, maana naona sasa hivi mama mkwe wangu mdomo umekuwa mbele sana. Sasa mimi nataka unipe dawa ambayo nifunga kazi. Yaani nataka dawa ya safari hii nikienda kule kila kitu changu kinyooke kabisa. Huyo mama anyamaze, huyo Karimu njia aione. Kwa hiyo naomba Kilunduma, dawa ya safari hii iwe kali zaidi.
Nimekusikia, nitakusaidia mteja wangu. Nancy, mapenzi ni kizungumkuti, ila mimi mganga Kilunduma sinaga dawa za ubabishaji, sinaga dawa za ujanja ujanja, na ndio maana umerudi tena. Mwana wa jini hana dhambi, mwenye dhambi anayemtuma. Umeona hii?
Jetu. Jetu. Shikamoo mzee.
Unasemaje?
Sijui mzee, Jetu nimemkuta hapa.
Kijana, habari zako zote ninazo. Wanawake zako wanampiga sana binti yangu kule mitaani. Sasa sitaki kabisa kukuona hapa kwenye huu mji. Na endapo utadharau, miguu yako inakatakata kwa mikono yangu miwili.
Lakini mzee, nina shida naye muhimu sana. Please.
Kijana, hivi unanielewa unielewi? Kwanza toka hapa. Toka!
Mzee, lakini mzee.
Kijana, toka!
Mzee
Nakwambia.
Hii ni mshikeshike, kazi yake ni kushika. Pia nitakupatia dawa inaitwa kata funua, utaenda kumchanganyia kwenye mboga anayoipenda. Kamata, katunze mama. Hayo ndiyo msaada wako. Shika, nenda kafanya hivyo.
Sawa, nashukuru.
Mwana wa jini hana dhambi, mwenye dhambi anayemtuma.
Karimu! Karimu! Wa Karimu! Uliniahidi nini? Tulisema utanisikiliza kwa kila jambo. Imekuwaje nini baba jamani? Unaenda wapi?
Mama, sika na kwamba sikusikilizi, lakini kimsingi tumemkosea sana Nancy. Hatukupaswa kumpiga pale mbele za watu. Mimi naona mama ni bora nikamwombe msamaha.
Karimu! Toba kweli huyu mwanangu amekiwa limbwata. Tena likanone none. Wa Karimu wewe! Karimu! Karimu!
Dawa niwaipaka kwenye hii nyama. Hii dawa inaitwa kata funua. Ndio ninavyotaka kumkata na kumfunua Karimu hivyo hivyo. Siku akija kala hii nyama, utamu atakaosikia katika hii nyama ndio utamu ambao atausikia kuwa na mimi kwenye maisha yake yote. Asimsikize mtu yoyote, atoke Ghana, atoke Uganda, atoke magharibi, kaskazini, kusini. Asisikie la mnadi swala wala asisikilize la mpiga kengele kanisani. Atakapofika kwangu, chochote nitakachomuomba akifanya. Yaani ninachokitaka hata mama yake amwambie neno lolote lile kumhusu mimi. Amwone kama paka wa jalalani, kama mbwa kachoka, na asimsikilize chochote mama yake.
Karimu, Karimu. Mambo.
Poa, inakuwaje?
Karimu. Samahani. Karimu, naomba unisamehe kwa kilichotokea siku zile, maana niliamini mtu wangu ni mtu ambaye tunapendana naye, lakini kwa sasa nimekuja kugundua kwamba ni mtu sio sahihi kwangu, na wewe ndo mwanaume sahihi kwangu. Kama alivyosema wazazi wetu, mimi na wewe tuwe mwili mmoja. Karimu, nakuahidi ukinipa hiyo fursa nitakulea wewe pamoja na mama yako. Tafadhali Naomba unikubalie.
Nisikize nikwambie kitu kimoja Jetu. Una maneno mazuri sana ambayo kiasi kwamba mimi ningekuwa ni mwanaume ambaye nipo kwenye njia yako, basi ungekuwa umepata mwanaume bora sana. Lakini kinachonisikitisha ni hivi, akili yangu, hisia zangu na mwili wangu uko mbali sana kuliko vile ambavyo unafikiria wewe. Na nikuombe tu iwe mwanzo na mwisho kuniambia jambo hili ambalo napingana nalo kwa moyo wangu wote, kimwili, kihisia, niko nacho mbali zaidi. Hivyo basi sintopenda unishirikishe tena hili swala. Nina mpenzi wangu ninayempenda na si wewe.
Karimu, nisikilize basi. Karimu.
Mganga Kulunduma, naomba unisaidie. Mkamwanangu kanizalilisha sana mbele za watu, mtaa mzima, kanipiga sana tena sana. Naomba dawa nimuue kabisa, nimtokomeze.
Kwa hiyo nataka kuua.
Ndiyo, nataka nimuue.
Mwana wa jini hana dhambi, mwenye dhambi anayemtuma. Ulishawahi kuona maiti kafufuka? Basi sawa, nitakupatia dawa, utaenda kufukia makaburini, kisha utanuia kama maiti hii iliyolala hapa ina uwezo wa kuamka tena, basi hii dawa isifanye kazi. Ila kama haiwezi kuamka, na mtu huyu anapofikia dawa hii, na yeye alale muda huo huo, kisha anafikia hiyo dawa.
Sawa mganga,
Haina shida. Mwana wa jini ana dhambi, mwenye dhambi anayemtuma. Mimi ndio Kulunduma.
tashukuru sana.
Jamani, nimetumia laki.
Wele laki zao.
Watu na nyota zetu mjini babu eh. Kwanza laki yenyewe ndogo hata initoshi, umeona manywele yenyewe yalivyokaa hivi. Hainitoshi shoga yangu hata robo.
Habari za saizi? Kuna usalama kweli hapa?
Unaweza kuna usalama, usalama huo vipi? Mmempiga huko, mmempiga na mmenu, mmemchangia, sasa hivi unaweza kuna usalama. Umeona hapa, yani hatua yetu mfanyeje? Tumejaribu hapa kumpa makaivanti lakini wapi? Kwa hiyo ukae hapo ujaribishe kumbembeleza mwenyewe kama mtawezana mwenzangu. Sisi tunaondoka.
Sasa nyinyi mnaenda wapi jamani?
Hey, babu baki na mtu wako babu eh.
Kwa hiyo mnataka nipige tena au?
Pambana.
Nancy, nisikilize mpenzi wangu. Kwanza kabisa naomba unisamehe. Lakini pili, nimegundua kuwa nilikosea. Na hivyo basi nikawiwa kuja kukueleza kuwa sintodiriki tena kunyanyua kiganja changu cha mkono na kupiga katika paji la uso wako. Tafadhali Nancy, naomba unisamehe.
Wewe nani kakutuma unipige? Alafu tena unanipiga mbele ya mamako na unajua kabisa kwamba mamako hanipendi.
Najua, lakini nilihisi kwamba umekosea, lakini kumbe uko sawa. Nisamehe tu.
Kwa hiyo haukuwa unamaanisha kama hivyo? Basi usiondoke hapa, kaa yote mimi na wewe hapa hapa.
Sawa, kwa hilo halina shida. Tafanya hivyo.
Utakula na hizo nyama nilizopika.
Umepika nyama? Ila usione kunywa kivanti nzito hizo.
Ah, Jetu, Jetu. Jetu. Nimejaribu kukutafuta lakini sijakuona. Nimekuja paka kwenu kule. Nimemkuta babako kanifukuza vibaya sana. Na ameniambia kuwa amekutafutia mchumba unaolewa. Kweli Jetu?
Nziungu ni nziungu na baba ni baba. Nilitafuta sana muda kwa kuishi na mimi, lakini niliukosa. Hatimaye ulikopo ni mtu wa kunipa mateso na maumivu makali sana. Hivi nadhani niliyopitia mimi nilikuwa na fly. Sasa maamuzi ya baba yangu ndio maamuzi yangu mimi ya mwisho.
Je. Je. Je.
Odi. Odi umndani, kama ameshindana kutoka niingie mwenyewe.
Mungu wangu, we binti.
Na Mungu wako kweli? Kwa maana bila huyo Mungu wako sasa hivi, kwa hasira ambazo nimetoka nazo huko, ningekuwa nimesha kusambaratisha. Na hii dunia nzima hii wasingefahamu uwepo wako wewe. Hata wewe mwanao mwenyewe asingekufahamu.
Hivi we binti, kwa mambo unayonifanyia haya, hivi naweza nikakupa kijana wangu kweli?
Alokuambia mimi nina shida na mwanao nani? Huyo alotoka huko akaja kuambia mimi nina shida na mwanao yupi? Mimi sina shida na mwanao, ila nina shida na mirathi ya mwanao. Upo?
Nilishajua lengo lako, lakini ndo maana namzuia mwanangu kuoa wewe.
Hilo sio liloleta. Kipo kikubwa hasa kilichonileta hapa. Hichi. Mama, ulikopita mwenzako nishapita kitambo. Ulikolala mwenzako nilishaamkia. Sasa kwa hichi ulichokifanya, nikitoka hapa piga pigo takatifu kiasi cha kwamba hata wewe mwanao mwenyewe asikujue. Ahera utatafuta kuuza kambale, duniani utatafuta kuuza mchicha. Upo? Na dawa yako hii hapa. Unashtuka nini?
We binti,
Kinachokushtua kitu gani? Si umekifanya mwenyewe hapa? Mzandiki mkubwa wewe.